Na Bwana akubariki. Amen.
Asanti kwa sababu ya wakati huo ama wakati huu. Nachukua fursa hii na kuweza kuwakaribisha katika jina la Yesu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Na najua Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kuwa mhusika katika ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo najua kwamba si kwa kawaida, maana Mungu huwa anaandaa kila kitu akiwa na mpango, akiwa na sababu. Na naona kama masaa imeenda sana, lakini vile Roho Bwana atatuwezesha tutaweza kusikia neno kwa ufasaha. Mwangi, nisaidie na hii, shika hili tafadhali. Najua kwamba Mungu ameandaa na ataweza kututimizia. Mimi huwa siongei sana, lakini Roho Mungu anavyoniwezesha huwa ninazungumza. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nina matumaini ya kwamba hautaweza kusikia kana kwamba umeboeka ama kwamba umeweza kupoteza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mom amesema ametoka kanisa la Full Gospel. Hata sisi tumekunywa damu na si damu, tumekunywa maji mengi kutoka kwa Full Gospel, maana askofu wetu ametoka katika kanisa la Full Gospel. Kwa hivyo ukifika hapa hakuna tofauti na kuwa katika nyumba la Full Gospel, maana kutoka juu tumeinherit hivyo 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 hivyo.
Uko nyumbani.
Bwana atukuzwe.
Amen.
So karibu sana, najua Mungu ataenda kutuwezesha. Mimi naitwa Pastor Amos Mbevi na nimeokoka. Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu na nafurahia sana, na siko peke yangu. I think I have my entire family here. Wako wapi? You can just stand up. Amen. Yuko wapi Joshua? Simama. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Karibu.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Mrs. Damaris ambaye nimekuwa na mamangu, nikaolewa, nikapata ingine inaitwa Mrs. Amos, nikapata ingine inaitwa Mama Joshua, Mama Ruth au Mama Abigail. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafurahia kuwa ndani ya Bwana na nashukuru Mungu kwa umbali ametutoa na mahali ametufikisha. Barikiweni sana, tusikie neno.
Amen. Kwa hivyo iko namna hiyo. Ni vyema tukaweze. Naomba tuingie katika mazungumzo sasa kwa sababu ya muda na wakati, na ujumbe ambao Bwana amenibariki nao siku ya leo. Ningependa kuweza kufundisha kidogo kuhusu jambo ambalo inaitwa about a prayer of faith. A prayer of faith.
Faith.
Maombi ya imani.
Imani.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hivyo sijui kama wewe unaombanga maombi ya imani. Na ndugu yetu salimia Steve sana. Nimetembea pale, amekuwa mchuuzi anauza mayai. Nimetembea pale Garissa Road kwa upande wa Matu, na tukafika pale akatukaribisha sana. Tukakula mayai, tukasikia tumebarikiwa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
So Mungu akubariki sana. Vile vile pia bwana yake kama venye Mwangi amesema, tumewahi kuwa naye mahali hapa kwa madhabahu na alikuwa praise and worship na is a great man of faith. Kwa hivyo mwambie apokee salamu zetu kabisa. Tunaomba neema ya Nairobi sasa ipatikane kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu wetu ni mwaminifu na anaweza. Kama unaweza tengeneza hiyo, tengeneza tafadhali. Punguze hiyo kelele kidogo. Sijui kama ni height inakuwa juu ama ni nini. Yeah. Kwa hivyo my message is about a prayer of faith, yani maombi ya imani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapoanza kuzungumza na kusema maombi ya imani, ni vyema wewe kujiuliza, wewe unaombanga maombi gani? Unaomba tu juu wengine wanaomba, unaomba tu juu zingine unasukumwa, Unaomba tu juu umekuta kilindi inaendelea na kuomba, ama how do you take it? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu katika maombi ambao tunaona mara mingi ikifundishwa katika sehemu ambazo zinapatikana katika msingi wa Biblia, ni sehemu ambazo huwa zinatufundisha ni vyema hata sisi tuzidi kutia jitihada ama juhudi zaidi katika hii hali ya kumtafuta Mungu na katika hii hali ya kuweza kuenenda na wakati wa kuendelea kurenew mind zetu katika hali ya kumfikia Bwana. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Maana maombi ya imani ni kitu ama ni jambo la baraka sana katika hali ya kumjua Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Maombi ya imani ni kitu ambacho watu wanaweza waka underestimate vitu ama wakaweza waka underestimate mawazo ya Mungu ama wanaweza wakakulimit kulingana na vile ambavyo we maybe appearance yako inaonekana. Lakini ni vyema kama muumini kujielewa ya kwamba watu wanaweza kuona waone mtu tofauti sana ama kitu ambacho kisichofaa, lakini Mungu anakuona namna gani? Na wewe jitihada zako za kumfikia Mungu zipo namna gani? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana, yale ambayo Yesu anatufundisha mara mingi ama wale ambao mifano tutaweza kuiona hapa ni vitu ambavyo watu wote ambao waliokuwa katika zile heads tutaweza kuzisoma hapa, utaona kwamba hata kwa mambo haikuwa rahisi, but they had one weapon of prayer. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema kuwa mtu wa imani. Hata baba yetu ambaye huwa tunamfuata sana sana, Abrahamu, haitwi Abrahamu kwa sababu ni Abrahamu tu, anaitwa Abrahamu maana nyuma yake kuna historia inatuambia kweli huyu mtu ana qualify kuitwa baba wa imani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo ni vyema mchana wa siku hii ya leo nataka niweze kukuingiza katika hiyo hali na utatoka mahali hapa kama uko mtu ambaye amekuwa transformed. Bwana atukuzwe.
Amen.
Because God works in prayer. There is power through prayer. Hakuna mlima ambao huwezi ukavuka ukijua siri ya kutumia the weapon of prayer. Ndio maana mimi huwa sichezi na maombi. I know what it can do. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najua vile ambavyo inaweza ikakupandisha na ikakuonyesha vitu ambavyo haukutarajia kwa maisha yako kama inaweza kuwa reality. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo hebu nisomee pale ama niwekee pale Mathayo 7:7. Just want us to read a simple topic. Sijui kama hii inanichoma macho sana, sijui kama inaweza wekwa dimu mama, lakini naona kama tuko hewani. Okay, sawa, acha tu. Nasema kwamba ask and it shall be given to you. Bwana apewe sifa sana. Seek and it shall be seek and hebu nipatie iko nadhai sana, nipatie ile ingine. I think NIV. Yeah. Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sijui mara mingi wakati ambapo Yesu alipokuwa akifundisha mitume ujumbe kama huu, I don't know what comes into your mind. Kwa nini Bwana Yesu awaambie kwamba wafundishe kwamba ninaomba muwe watu ambao wanaelewa katika hali ya kuweza kutathmini na kujua kwamba chochote kile ambacho regardless of the position you hold, maybe in the church or wherever you are, because these are universal verse. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana mahali hapa sisi siku hii ya leo kila mtu ako na vile angependa Mungu amfanyie. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Sijui wewe katika hiyo hali unapenda Mungu akufanyie, wewe unaendelea kutafuta Mungu na njia gani? Unaendelea kutafuta katika njia ya maombi ama unaingia katika njia za kidunia? Maana hapo ndipo mambo inaanza, tunaanzaga kutofautiana sasa. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Tunaona ikizungumza kwamba ask and you will receive. Yesu anafundisha mitume ya kwamba tuulize na tuombe Mungu kutoka katika Bwana wetu aliye mbinguni.
Na tutaipokea kutoka kwa Mungu. Hebu nipe mstari wa 8. For everyone who asks will receive. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeyote anayeuliza kutoka kwa Bwana, atafanya nini? Atapokea. Na ndio maana ni vizuri tujiulize siku ya leo. Maana siku hizi kumejaa injili za watu ambao venye tumeambiwa asubuhi, watu ambao wamejaa na utapeli, wamejawa na vitu ambao they have their self lust, yani wameingiza tamaa zao za vile ambavyo wanataka kubenefit kutoka kwa watu. Wakaacha kufundisha watu msingi wa kweli wa neno ulio katika Bwana. Yesu alipokuwa akifundisha mitume aliwaambia kwamba nawapatieni ujumbe moja kwamba hata kama nitaondoka, endeleeni kukaa katika njia zangu, mtafute utakatifu wa Bwana, muniombe na mimi mnachokiomba basi mimi Mungu si Mungu aliye mchoyo, ni Mungu ako na chochote katika dunia hii. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo aliposema hivi, si kwamba alikuwa anabahatisha, he knew what he was speaking of. Ni sisi huwa tunaenda kuuliza katika nguvu zilizo nje ya msingi ambao Kristo ametupatia. Bwana apewe sifa sana. That is why katika makanisa mingi siku hizi watu wamejaa mahali pale, but they don't want to read the word. They don't want to gain the knowledge on how to find how to live on this world. Remember, Bible contains of 5 letters. Bible inamaanisha kwamba basic foundation, Bible means kwamba basic, that is letter B, I, instruction. Hiyo nyingine inafuata ni gani? B, before. L, living. Then earth, letter E. Msingi kabla ya kuondoka katika dunia gani? Dunia hii. That the reason why ile kitu yote unanunua kwa duka it has manual. Maana hiyo yote wamekopi kutokana na msingi wa Biblia. Hii ni manual ya kutufundisha vile ambavyo tunaweza tukaishi hapa duniani na tuitishe Mungu kutoka mbinguni tupate. Bwana apewe sifa sana. Ama umeenda kwa daktari akakupatia dawa pasipo kukupatia vile utaikunywa. Not unless haja qualify. Hata chemist anachukua kalamu, hata kama ni mara moja umenunua, anakuandikia 1 times 2. Kwa sababu kwa nini anakuandikiaga? Because he is equipping you with the knowledge on how to use that medicine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo Yesu alipojua kwamba anaondoka katika dunia hii, anaacha kama ame create an environment whereby the apostles or whoever will come later, he will have a certain path to follow. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana Mungu ni Mungu wa mpango. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mungu ni Mungu wa mpango. Na ndio maana Mungu anasema kwamba for everyone who asks, yeyote anayeuliza will do what? Receive. Hebu tuendelee na kusoma, inasema nini? Msomaji ako wapi?
Naendelea na kusema ya kwamba mstari wa
Wa hiyo mstari wa 8b.
8b nasema, and to him who knocks the door will be open.
And to him who knocks. Yes, and to him who knocks, the door will be opened. Well, it doesn't matter the formula you are using to knock. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
As long as you keep knocking, then it assures you ya kwamba the door will do what?
Will be open.
Will be opened. Na I think this week kuna mtu nimeona amepost kwa mtandao akisema kwamba people say there is light at the end of the tunnel. But one thing they don't tell you, what the depth of the tunnel. Bwana apewe sifa sana. Akaongeza kitu akasema kwamba the height of the tunnel. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yes, it assures you there is light at the end of the tunnel, but it tells you ya kwamba it doesn't guarantee you. Hapo unaweza kung'ang'ana. Maana hapo hapo unaweza kuta nyoka. Hapo hapo unaweza kuta vitu ambavyo vitakukoroga mawazo. But one thing Jesus tells his disciple, keep what? Anyone who seeks will find. Bwana Yesu apewe sifa sana. How do you find it? That is my question. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
How do you solve your problems whenever they arise? Bwana atukuzwe. Kwa hivyo anasema kwamba anyone who seeks will find, and the door will be open to those who knock. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa nini tunakubali ku lose hope na matumaini katika maisha ya kwamba baada ya kuendelea kuomba sana ni kana kwamba Mungu hawezi akatusikia, ni kana kwamba Mungu ako mbali sana na sisi, kana kwamba Mungu ako mbali zaidi. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Hebu nipatie hii translation na Kikuyu. Mzee atatusomea, weka tu pale. Macho haijaenda sana. Ehe. Hebu tusomee. Ehe. Kama tusome sisi wote. Okay, you can read. Ehe. I think majority are Kikuyus. Ehe. 1 2 3 twende.
Hoyai na nĩ mũkũheo.
Hoyai na mũgwĩka atĩa?
Mũkũheo.
Wewe yagaku. Ni vizuri saa ingine, let's go step by step so that you may understand how do you pray. Ni vyema sana kujua kuishi katika hii dunia, maana ile kitu unataka si ati iko mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuolewa, eh? Hakuna gender, because spirits have got no gender. They take gender when they appear as human beings. Bwana apewe sifa sana. Hakuna shamba huko kusema ati oh, nilikuwa nimepewa kangundu pale Kamuru. Kangundu kako hapa duniani. Hakuna watoto, hakuna mzee, hakuna kijana. Bwana apewe sifa sana. Ama umesikia mtu ameenda mbinguni kama ako mgonjwa? I don't think so. Hao yamewekwa hapa duniani because there is an error that took place in the Garden of Eden when Adam chose to disobey God. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hapo ndipo another new dispensation of life. Hata Biblia haikuwepo in fact. Wakati Adamu alifeli, ndio Mungu alikuja na manual ya kumrudisha kwa system. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
So how are you going to the system of God? Ehe, endelea. Nasema nini? Mathaai nĩ mũgwĩka atĩa?
Mũkuona.
Tafuteni mtafanya nini? Mtapata. Lakini swali ya pili, unatafuta namna gani? Ehe, endelea.
Ringaringai mũrango.
Ringaringai kĩ?
Mũrango.
Na nĩ mũgwĩka atĩa?
Mũkũhingũrĩrwo.
Na mbona tumejaa siku hizi watu kanisani, unaambiwa huu enda uchote mchanga ya neighbor, huu enda ufanye nini? Na Mungu anatupatia a sure gate pass ya kwamba hii hata haihitaji any other transformation or maybe revelation. I think the way it is, ikiwa uko na hoja ya moyo wako, wakati Yesu alifariki pale msalabani, pasia ya hekalu ilipasuka. Kila mtu akapewa opportunity ya kuenda kwa Mungu na kunyenyekea na kupiga magoti, abishabishe mpaka afunguliwe, apate tumaini ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kama Mungu angalijua kwamba haingalikuwa hivyo, angeandika verse kama hii. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo ni vizuri mtu wangu, don't look at your heart, the way things are. Usiangalie mlima ambao uko katika mawazo yako, uko katika roho yako. Angalia vile Mungu anaweza akajitukuza wakati wewe unatafuta uso wake. Hey, Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema kujua kwamba kile chochote unachohitaji kiko hapa duniani. Ehe, malizia ama imeisha? Ehe, tuendelee.
Nasema nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga.
Nasikia sauti ya Wakristo peke yake, hao watu wengine hawasomi. Tusome sisi wote, kama unaelewa Kikuyu soma jameni. Unajua you are the majority, kwa hivyo na najua watu wa nyumba na wanajipenda kidogo, si ndio? Soma. Ehe.
Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga.
That's nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩa?
Ũhoyaga.
Uoyaga. Kwa hivyo ule haombangi. Ehe. Jijibu.
Haizijibiwa.
Jijibu sasa, wewe unakuwa wapi? Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩa? Uoyaga. Nĩekaga atĩa?
Nĩaheagwo.
Na ule haombangi. Uliza jirani yako. Kama uombangi, mnafika kanisani mwanza kusema, oh, kanisa ilikuwa inabo. Umeomba ibada mara ngapi wewe ndio iache kubo? Oh, praise and worship tukiitana, oh sijui nini, na mama anajishika hapa. Na mshene yote. Bwana apewe sifa sana. The Bible says ya kwamba ule anaombanga anafanya nini? Anapewa. If you want grace to serve the Lord, pray, he will give you. Haijasema mtu aende aombewe ama tutane utako hapa. Bwana apewe sifa sana. But because people sometimes are given the wrong doctrines of gospel, that way they end up being into someone's captivity. Bwana atukuzwe sana. Hii the Bible guarantees us ya kwamba mtu yule yote anaomba anafanya nini? Anapewa. Hey, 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 hey. Watu wa Mungu jameni, we need to upgrade the level of spirituality so that vitu zingine tutatoka katika hali ya utoto tuingie tukomae, ili tupenye katika mbingu, naye Bwana atakuwa mwaminifu, atatufungulia access ya milango ambao moyo wako unatamani kudeserve.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hivyo saa ingine jitie nguvu katika Bwana, tafuta Bwana kwa ujasiri, ukijua kwamba sometimes make declarations ya kwamba these are prayer times, nikiomba Mungu anafanya nini? Atanipatia. So have confidence ya kwamba mimi nitatoboa katika hii safari yangu. And I thank God we have our elder here. He stood with faith. That is why my message title is about a prayer of faith. Kama angesema kwamba na jaji alisema mimi nakaa hapa, hata saa hii angekuwa wapi? Lakini kwa sababu ya juhudi za kuendelea kutafuta Mungu, Mungu aliendelea kuona siwezi nikaachilia mtu wangu ateseke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo Mungu anaanza kufuata neno ile ambao anadeclare hata kama ako gerezani. Maana unaweza ukafungwa mwili, lakini neno la Bwana iliyo katika roho yako ama moyo wako haliwezi likafungwa.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. So don't look at the way you are dressed. Don't look at the way you are or the desire of your heart to say kwamba I shall lose hope. That is the greatest weapon the enemy uses. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana na utafute Bwana, maana ana guarantee na kuassure wewe ya kwamba unachokiomba utafanya nini? So kama haupati, jua hauombi. Just translate the opposite way. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaomba maombi ambao saa ingine unajua hata sisi wanaume wacha niongee hii. Wakati ambapo tunaoa ama tunatafuta mabinti zetu ama wake zetu, saa zingine kuna wengine wanakuwaga wakali. Naenda una approach dem anakwambia kwenda kabisa. Mimi hata kama jua itageuka pande ile itoke pande ile, siwezi ingia box yako. You lose hope. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Naongea ukweli, reality. Hata mimi wakati nilikuwa kijana kabla nioe, nilikuwa niko mawazo yangu nikisema kwamba siku ile nitaenda nitafute mrembo, juu lazima hiyo ni nature. Alafu niingie na yeye the same day na akubali maneno yangu the same day. Hiyo nilikuwa naweka X. Bwana apewe sifa sana. Maana huyo ni wa kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hapo unapambana upande mlima. Hapo utapata kitu kizuri. Bwana apewe sifa sana. My talking. Kwa hivyo anasema kwamba hebu soma.
Inasema ya kwamba na ũrĩa ũringaringaga mũrango
Na ũrĩa ũringaringaga mũrango
nĩahingũragĩrwo.
nĩ ahingũragĩrwo. Then endelea. Ama imeisha?
Imeishia hapo.
Okay, Bwana apewe sifa sana.
Amen.
So katika ujumbe wangu ambao Bwana amenibariki nao siku ya leo, mimi naomba usiangalie ile ambayo iko mbele yako, usiangalie ukubwa huo mlima vile ambao ulivyo. Keep knocking. Keep pursuing. Bwana apewe sifa sana. Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9 inasema ya kwamba, kwa Kiingereza, which of you, if his son ask for bread,
Which of you, which of you if his son asked for bread,
will give him a stone,
will give him a stone?
Or if he ask for a fish, he will give him a snake.
Or if he asks for a fish, he will give him A snake. That you can imagine now, Yesu alipokuwa akiendelea kufafanulia mitume wake ya kwamba kama wewe Mungu wetu unafikiri Mungu haoni haja ya moyo wako, anaturudishia kusema kutuambia kwamba hata kama baba alivyo hauwezi muomba mkate na ambaye unataka mkate akubadilishia akupatie jiwe, because God knows the desire of your heart. Bwana apewe sifa sana. Hebu nipatie commentary hapo chini, kuna mahali nimeweka star.
Inasema ya kwamba Jesus tell us
Jesus tells us Yes, Yesu anatufundisha to persist, yani have an effort to go that extra mile.
to persist.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
So that you may achieve. Maana ile ambayo tunataka, it is still occupied by someone else or is held by the kingdom of darkness. Bwana apewe sifa sana. And the devil is not ready to lose also. Therefore, the Bible says ya kwamba the kingdom suffered what? Violent. And the violent take it by. Alafu wewe unavunjika moyo na siku ya kwanza. Why?
To persist in pursuing
To persist in pursuing. Yaani katika ile harakati ya continuity. Keep pushing. Bwana apewe sifa sana. Because what you want is occupied by either someone else of the kingdom of darkness. Na kumbuka kitu moja, hakuna siku hata moja utakutana na shetani physically akuambia mimi ni shetani. It can't work. Bwana apewe sifa sana. But through the way things are going on in your life, someone can be able to predict ya kwamba hapa mambo si mazuri. Bwana apewe sifa sana. Lakini usione hiyo ubaya, kuwa kama Kalebu na Joshua wa siku ya leo. Maana Kalebu alisema kwamba Musa mtumishi wa Bwana aliponituma katika hali ya kuipeleleza ile nchi, I think that is Leviticus, akasema kwamba nilikuwa na miaka 40, na sasa alipokuwa anatumwa na Joshua alikuwa na miaka 80, na mahali ambapo alikuwa anaambiwa amiliki kulikuwa na giants, yani wale ambao ni wana wa Waanaki, na akaambia Joshua, kama Mungu anavyoishi, wakati Musa alinituma mimi niko tayari kuvuka na nipigane ninyakue mlima wangu ambao Musa mtumishi wa Bwana alinibarikia na akanipatia.
Amen.
Na jamaa akaweka sword hapa na akavuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akapigana ili kunyakua ile ambacho ahadi yake Musa mtumishi wa Bwana alikuwa ameahidi mpaka akaipata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba miongoni mwetu mchana wa siku ya leo Bwana atupatie hii neema na roho ya Kalebu na roho ya kina Joshua, watu ambao wanapigana mpaka wana challenge Mungu mwenyewe, anamwambia siwezi nikalala kama sijamalizana na adui yangu, nisimamishie hii jua kwanza, ni deal na adui. Bwana apewe sifa sana. Why can't we have such people in this altar? Watu ambao wanatikisisha mbingu, wana challenge Mungu ya kwamba hatutalala mpaka kanisa ibadilike, mpaka maisha yako ibadilike. Maana Bwana amekukabidhi uwezo mikononi mwako. Ndio maana anasema kwamba uliza na utafanya nini? Utapatiwa. Tafuta na utapewa. Bisha utafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
How long are we going to rotate in same place? Yet God has given us authority to challenge even the kingdom of darkness. Have faith and courage, be determined to pursue what you want. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
And God will grant you grace. God will open the doors. God will give you an access. God will give you an encounter of whatever you want. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hebu nipe hii commentary, endelea.
People often give up.
Yes, hata Yesu mwenyewe anaendelea kuambia mitume kwamba wewe People often give up, wana lose hope na kuomba, ai, nimefunga nikiombea jamii yangu, nimefunga nikiombea mtoto, nimefunga nikiomba ili ifanyike, lakini hakuna kitu kinaendelea. Wakati ambapo uko karibu kuvunjika moyo, hapo ndipo unapatanga kwamba ndiyo mlango ilikuwa imebakisha pointi moja ifunguke. Bwana apewe sifa sana. Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Hatutavunjika moyo katika hii madhabahu. We are going to keep on, to soldier on this journey because God has given us authority to conquer. Bwana apewe sifa sana. Naona theme yetu mwaka huu venye ni mzuri na venye ni tamu. Bwana atukuzwe sana. Hebu mulika pale tusome ile theme yetu pale. Pole pole tu. Bwana to read hiyo verses wote pamoja. Inasema nini? Can we read all of us? 1, 2, 3, twende. Now in all these things we are more than conquerors through him that loves us. Bwana Yesu apewe sifa sana. If you are more than a conqueror, you have to bear the fruit of a soldier who will continue to push until he receives his target. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Bwana tupatie roho ya ujasiri, roho ya kutoboa, uwepo na Roho Mtakatifu wa Bwana awe pamoja nasi. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo sitaki nikae mahali pale sana, maana najua kwamba tunaendelea vizuri sana. Hebu nimalizie commentary pale, alafu Bwana ataenda kutubariki. Hapo tu commentary.
Inamaliza na kusema ya kwamba people often give up
People often give up
after have failed effort
after heartfelt efforts and conclude that Period.
and conclude that God cannot be found.
Watu wanajijazia katika mawazo ya kwamba Mungu hawezi akapatikana. Sasa hiyo ndio your thinking. That's the reason why devil comes into your mind now to derail or to get you out of the way, ya kwamba ni kana kwamba ni ngumu sana kufikia Mungu, yet it is possible. Endelea ndugu.
Inaendelea na kusema ya kwamba but knowing God takes faith.
But knowing God Takes faith.
Focus.
Pole pole hapo. But knowing God takes what?
Takes faith.
Takes faith.
Focus.
Focus. Knowing God takes faith, focus,
and follow through.
And follow through. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo usiku wa leo unahitajika uwe mtu ambaye ni wa baraka. Unahitajika uwe mtu ambaye anahitaji kujua the follow through is that effort to continue. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usije ukawa mtu ambaye ni wa kuvunjika moyo. Maana the moment you give up, then the moment devil gains a chance in your life. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi tuwe na ujasiri wa kusema kwamba inawezekana yale ambayo tumeahidiwa katika neema hii ya Bwana ya kumtafuta. Bwana atukuzwe sana. Hebu nisaidie Yakobo 5 mstari wa 17. Ni vyema tujue ya kwamba we have to be people of great faith. Ni vyema tuwe watu ambao wana hiyo neema na self determination ya kupursue vile ambavyo tunataka. Yakobo 5 aya 17 mpaka pale 18. Nataka kuonyesha kwamba sasa mifano ya watu kadha wa kadha ambao walisema kwamba hatutakaa hivi vile tulivyo. Lazima mambo ibadilike, lazima anga ikabadilike, maana kuna watu ambao hawatakubali kuchallenjiwa na hali ya maisha vile ambavyo ilivyo ama vile ambavyo uchumi ulivyo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yakobo ni James. Tuwekee pale kijana tusomange, yani iko pale. Elijah was the same kind of person as we are. Aha, Bwana atukuzwe. Hii ni mfano mzuri sana kwamba inasema kwamba Elijah was the same kind of person we are. Elijah alikuwa mwanadamu mwenye asili moja na sisi. Kwa hivyo alikuwa anakula, alikuwa anajaa, alikuwa anaona mashida kama wewe vile unaona. Lakini akaamua kitu moja, nitajua siri yangu ni katika maombi. Bwana apewe sifa sana.
Kuja ile strategy ambayo waliotumika na mambo yakabadilika. Kasema kwamba Elijah was the same kind of person we are. He prayed. Underline hapo. Hebu nipatie, if you can paste, you can paste for me. He prayed earnestly that there would be no rain, and no rain fell on the land for 3.5 years. Bwana atukuzwe. Now, nani hapa alikuwa na ufunguo wa kufungua Israeli mvua isinyeshe? Elijah. Kwa hivyo authority ya vitu zingine ambazo tunataka katika maisha yetu ipo wakati ambapo tunajua kutumia ile system na kuipeana katika njia ambayo inastahili. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Unajua siku moja nimeomba, na hii testimony I think nimeshare na watu kadha wa kadha. Siku moja nimeomba, nikaomba sana, nikapiga prayer, nikapiga prayer, nikapiga prayer. Nikaambia Mungu nahitaji nikuone Bwana. Nikaomba sana. Ile jambo nilikuwa naombea, kukaja I don't know sijui kulienda namna gani, sijui pale nitatumia lugha gani ili tuweze kuona kwamba hiyo picha imeweza kushikika mzuri. Lakini ilifika mahali nikasikia yani nimetoka katika hii dunia ya kawaida na nikaenda. Bwana atukuzwe. Tulipokuwa nikienda nikakutana na mwanaume. Sasa hii ni kwa hali ya mambo ya kiroho sasa. Tulipokuwa katika pale ya kiroho nikapita kutana na jamaa amevaa mavazi ya white. Tukaenda tukaenda tukapita hii mawingu ya white. Tulipopita mawingu ya white, sasa tukawa tunaikanyanga iko chini yetu, tunaikanyanga kama venye nimekanyanga hapa. Tukaenda tukawa tuko wawili pale. Kamuuliza, na hapa kunaenda namna gani? Hakuniongelesha. Nikajaribu, naona hapa kuna kitu anajaribu kunionyesha, lakini kidogo ni kama hatupatani. Kamuuliza, rada ni gani? Kunaenda aje hapa? Niambia wewe cheza chini. Bwana apewe sifa sana. Na tukatembea sehemu kubwa sana. Nilikuwa naona hii mawingu inakaa yani kama unaona white carpet venye inakuaga. Tunakanyaga tu hatuzami. Tukaenda tukaenda tukaenda. Akanionyesha vitu mingi sana pale. Tukaenda tukafika mahali nikamuuliza, na tunaenda mpaka wapi? Akaniambia hold on. Tulipofika pale nikauliza hiyo swali, akakaa kama anaangalia chini. Alipoangalia chini, stairs ikawa imeformiwa. Gas, si stairs. Gas, tuseme gas ni stairs bado. Ikawa imefomika. Tukaanza kushuka, tukashuka, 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 tukashuka safari mrefu juu ilichukua kama not less than 20 to 30 minutes kama ni mwendo wa kutembea kawaida. Hii inakwambia true testimony. Tukashuka, tulipofika pale chini, yeye hakuweza kukanyaga hii mchanga ya kawaida. Mimi nikaruka tu cha kidogo tu cha kama ka step moja nikakanyaga juu ya mchanga. Nikamwangalia mahali pale. Nilipomwangalia akawa ni kama kuna kitu ananionyesha mahali pale hivi. Mimi kugeuka niangalie pale nikakuta yeye ameenda. Kugeuka mara ya pili nimwangalie nikakuta nimeshika kinyoka. Sasa hii ni kwa maono, kinyoka. Nikavuta kichwa na mguu ikakatika hivi. Ai! Ikatoka kwa maono sasa, ikawa sasa nimeamka kabisa sasa. Ai, hii ni maono gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo Jumapili ilikuwa inafuata, nikafika church. Nikakuta nyoka imeingia, inajaribu kuingia kwa kanisa pale kwa mlango pale. Nusu iko ndani na nusu iko nje. Nikakumbuka kuna kitu, kuna mtu alinionyesha, you are not dealing with things. Au deal na vitu ambao ni vitu zinataka wewe upenye vile ambavyo unataka. Nikakumbuka, oh, niliona nikiikata hii. Nilichukua 9 by 9. Sasa pale ilikuwa maono, lakini nimeenda kuikuta reality. Bwana apewe sifa sana. I think that sermon I shared with someone. I think sijui kama nimwambia nani. Nilipiga mpaka nikachukua video na nikachukua record kubwa sana. Nikarekodi kila kitu na nikaomba hata nikasikia kama kweli nimekuwa fully recharged. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kakatanisha. What does the Bible tell us? Maandiko yanatuambia kwamba Bwana ametukabidhi uwezo na authority. I think Matthew chapter 10 mikononi mwetu ya kushika even the serpents and even mambo yote ya kidunia hii. Bwana amekukabidhi uwezo mikononi mwako wa kuoverturn it. Bwana Yesu apewe sifa sana.
And that's how I was able to conquer. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo ninachokuambia si kwamba nakuambia hadithi. Maana nasema kwamba Elijah alikuwa, then Elijah was the same kind of person as we are. And he prayed earnestly that there would be no rain, and no rain fell on the land for 3.5 years. Kwa hivyo ile saa ingine unateseka ni kwa sababu labda you have not yet regained an access on how to continue praying to God. Hebu tupatie Kiswahili ndio watu wote waweze kuelewa. Na kama unaweza tupatia na Kikuyu ni sawa bado, lakini wacha tusome Kiswahili kwanza. Bwana wetu ni mwema na anaweza mambo yote. Kwa hivyo usivunjike moyo na kuona kana kwamba kwa sababu ni ngumu sana haiwezi ikasikika ama ikabadilika. It is possible in the hands of the Lord. Remember, you are a conqueror through Christ who gives us strength to continue. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii. Anaita word bidii kwamba mvua isinyeshe, nayo haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Nani alikuwa na uwezo mikononi mwake? Bwana Yesu apewe sifa sana. Uwezo uko mikononi mwako wakati ambapo umeelewa jinsi ambavyo unaweza ukatafuta uso wa Bwana, naye Bwana ataendelea kukufanikisha na kufungua milango hatua kwa hatua. Maana kuna mtu anatia juhudi za bidii katika hali ya kutafuta Bwana na katika njia ya maombi. Tusome katika Kikuyu.
Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo.
Wacha tusome sisi wote. Elia, 1 2 3.
Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo.
Wacha Nancy atusomee hapo. Elia 1 2 3, Nancy twende. Hivi hata sisikii. Weka volume kidogo.
Elija aarĩ mũndũ ũmbĩtwo mũũmbĩre ũmwe na ithuĩ.
Ongeza volume kidogo. Elia.
Elija aarĩ mũndũ ũmbĩtwo mũũmbĩre ũmwe na ithuĩ. Na nĩahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire. Nayo mbura ndĩigana kuura mĩaka 3 na mĩeri 6.
Itandatu. Hii nilikuwa nataka utoke hapo ulikuwa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tupigie makofi mazuri. Kwa hivyo najua kwamba Mungu amekwambia, amekabidhi uwezo mikononi mwako wa kufanya vile ambavyo unaona kana kwamba haiwezekani. Maana Elia alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa anaenda choo, alikuwa saa ingine anapitia hii, anafanya ile. Yet he was able to pray for 3 years and 6 months. What about you? What else can you do? You can conquer and you can do all things through Christ. As long as we keep on to pray, God is able to give you what you want. Bwana apewe sifa sana. Mungu ako na uwezo wa kukupatia ile ambayo unataka. Hey, watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana atupatie kuwe na ibada hata za revivals katika hii madhabahu na generation ambao watu watakuwa na uso wa kuendelea kutafuta Bwana kwa bidii. Bwana apewe sifa sana. Hebu soma 18.
Once again, he prayed.
Once again, Yes, inasema kwamba once again. It means hakufanya mara ngapi? Moja. He continued. Once again he did what? He prayed.
He prayed.
Na ndio maana pale katika Mathayo tumeona kwamba people often give up na wana conclude ya kwamba Mungu ama Bwana hawezi kufanikisha. Yet tuna lose hope na tunakatisha connection wakati ambapo tuko karibu kuchomoka ndani ya lile sehemu ambao Bwana ameahidi tukaweza kuchomoka. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo kile ambacho unataka kutoka usiku wa leo, kuwa mtu mwenye bidii wa kutafuta uso wa Bwana katika njia ya maombi, naye Bwana ni mwaminifu, ako na uwezo wa kufanikisha. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye uwezo, ako na nguvu ya kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Where consequences ya kwamba it is possible. Bwana apewe sifa sana. Wacha nikupatie hii shuhuda ya mwisho ndio tuende hiyo point nyingine. Siku moja, na bado hiyo shuhuda, I think I've been sharing it for a while.
Mwaka uliopita sikuwa na hela vile ambavyo inastahili. Kazi ilikuwa chini kidogo na we were expecting Abigail. Bwana atukuzwe sana. Daktari wakaenda akasema kwamba hey, unahitaji scan, oh, unafanya sijui nini. Mimi nikakuja nikaambia wife, ni sawa, ni haki yao kusema hivyo, but one thing I know, ile scan niko nayo ni ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo ile kitu iko kwa imani, tutafanya nini? Tutaomba, na inawezekana katika Mwenyezi Mungu. Kakuja mwambia kuja hapa. Saa zingine ndio utoke level zingine, inabidi uwe kama mtu ambaye ako na kichaa ama mtu ambaye anakaa kama hauelewi vitu zingine vile ambavyo inastahili. So be in that extra mile. Kwa hiyo bidii yako ndio utaona Mungu akijitukuza ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kaambia kuja hapa. Kamshika. Nikaangalia utumbo mgongo. Si ni wangu, kwani shida iko wapi? Nikaangalia mkono. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, bra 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 bra, hiyo hata unajua. Akasema nimepiga scan na Mungu atajitukuza. Bwana apewe sifa sana. Tukakaa kama wiki kama moja hivi. Nikamwambia Mungu amenionyesha maono. Hebu kaka kidogo nimalizie ushuhuda. Mungu ameonyesha kwamba hata hiyo unalilia nitakushughulikia. Akaniambia wewe na wewe saa ingine hii maombi yako na hii Mungu wako sasa wewe. Nikamwambia okay, ni sawa. Na Mungu amenionyesha kwamba hata huyo mtoto utapatia hapa kwa nyumba. Ikawa ni kama kidogo hapo tumepitana. Lakini nikamwambia kama Mungu amesema hivyo basi itatimia. Na naongea ushuhuda ya kweli, this is a reality. So tukakaa na tukaisha, hata tukasahau na hiyo story. Lakini mimi nikawa naendelea kutafuta Mungu katika maombi, bra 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 hivyo. Tukaendelea kuomba. Sasa siku moja tumeenda pale tu. Tumeenda kulala. Mama haumi, nasikia hata wapi. Bwana apewe sifa sana. Kidogo kidogo tuko pale kasikia mwambia, ai, saa 5 hivi usiku. Ai, nasikia kama si unajua wamama si mnaelewa hapo. Nasikia kama mambo imefika. Kabia, nikasikia roho imepiga puf. Juu kwa mfuko niko na I think ilikuwa either 5,000 ama 6. Sasa nashindwa nitaita taxi, nitaita namna gani? Sasa Bwana apewe sifa sana. Nikapigia Reverend, nikamwambia hapa mimi niko hivi, hebu kwanza kuja na gari. Na Mungu abariki Reverend sana, ambariki na Prado. Bwana apewe sifa sana. Kamwambia kwamba hebu kuja, nasikia hapa kama wakati umefika. Sawa, naye achelewangi, bio bio. Nikachomoka kwa gate. Nikafungua gate, akifika apate gate kama iko tayari, atafika kama tu kama anaingia. Nikarudi. Nikarudi nikapigia Mathe, my mother in law, because anakuwaga expert wa pande hiyo. Lakini niliporudi pale kwa nyumba, mama akaniambia, hey, nasikia kama hatutafika hiyo hospitali. Hey, nasikia roho imepiga pum. Hii nakwambia ushuhuda ya kweli, si kuambiwa. Na maana nataka ushike kwamba Mungu anafanya kazi na ile ambacho unasema ako na uwezo wa kukufikishia. Kabla hata Reverend afike, kabla hata my mother ile afike, walikuta wakafika, nishachukua mto. Mimi ndio nilikuwa mkunga. Bwana apewe sifa sana. Je, huyo anaitwa Abigail. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo ile ambacho unataka si ati kiko mbinguni, it is in your hands. Bwana anakukabidhi uwezo wa kuibadilisha. Wakenyashi, bora siku mrefu. Hata venye unastuka, hata mimi nilistuka hivyo. Nancy. Bwana apewe sifa sana. Mwangi, unasikia hiyo neema? Kwa hivyo, I'm telling you the truth. God can be found once you are able to know what to do. Huyu amefikisha miezi 7 leo. Leo tarehe 12. Unaniambiaje Mungu ajibu maombi? It is possible. Yeah?
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa walipokuwa Kili pale kufika juu walikuta alichukua kama around dakika 3 4 5 pale. Nilikuwa nampigia simu aniambie juu nilikuwa na wembe, nilikuwa na makasi, achukue simu anieleze kwa video inakatangwa aje nikate. Bwana Yesu apewe sifa sana. Because sitaendelea kungoja nipoteze pia mtoto. Bwana apewe sifa sana. Lakini na uzuri Mungu akamharakisha right on time. Kafika. Lakini alifika pata nimefanya fanya bra bra bra. Si mnaelewa? Sitaki kuongea sana, tuko wengi. So it is possible. What you want is not even in heaven. It is here. Make it use and know how to use the word correctly. Hebu nisaidie Ayubu 22:29. Ayubu 22:29. Niweke pale kwa haraka kidogo. Ayubu 22:29. Ayubu ni Job ama Ayubu? Ama mna mwingine amefika anaweza kusomea?
22:29.
Yes, nasema nini?
When people are brought low,
When people are brought low and you say, keep them up,
and you say, "Lift them up," then they will save the downcast.
Then they, aha, is it there kweli? Ni hapo kweli 22.
22:29.
Ehe, kuna maana ambayo inasema kwamba utakusudia neno either 21 29 ama 22 29. Ehe.
What about 27?
Ehe, I think wacha nifike hapo. Yes, 28. Hapo tu 22, 22 28. 22 hadi hapo 27. Sasa hapo 27, ehe, utamuomba yeye naye ata
Atakusikia.
Ehe, endelea sasa.
And you will find and you will fulfill your vow.
Yes, and he will fulfill your vow. Ehe, then what?
28.
28.
What you decide on will be done.
Yes, what you decide on will be what done will be done.
Done.
Kwa hivyo ile ambacho utaweza kusudia, ehe, ndio hii sasa. Utakusudia jambo nalo litatendeka. Zingine sema kwamba litathibitika, nao mwanga utaangazia njia zako. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo siku ya leo, nani amekaa nje ya njia za Bwana wakati ambapo unahitaji kutafuta Bwana na kumwona Bwana? Si ni wewe? Bwana apewe sifa sana. Na hivyo ndivyo nimekuwa able ku gain an access ya vitu ambavyo niliona kana kwamba haziwezekani. I declare these things ya kwamba Bwana anasema kwamba nitakusudia jambo nalo litatendeka, nao mwanga utaangaza njia za maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si afadhali nielewe ya kwamba afadhali niite huyu mwanga uingie katika njia za maisha yangu ili territory zizidi kubadilika, maana Kristo aliyenibarikia pale msalabani ako na uwezo wa kubadilisha. Bwana apewe sifa sana. How many times are we going to be denied an access by the kingdom of darkness? Yet we are keeping silent. No one is doing anything to push away the powers of the rulers of this kingdom. Bwana apewe sifa sana. Therefore, by knowing how to use these things properly, you become a soldier and you regulate whatever the territory, demons or the earthly material things are occupying in your realm. Bwana atukuzwe sana. So inua imani yako. My message title is about what? A prayer of faith. Because faith changes mountains. Faith can break down every barrier of limitation in your life. Have faith in pursuing the desire of your heart. Bwana Yesu apewe sifa sana. Be self-determined to conquer what you want. Christ is able to finish the rest of the job. As long as there is someone to cry upon the Lord, then there is God to answer or to open the doors of whatever agenda is in your heart. Hey, watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Are we talking? Au tumalizie hapo tuende nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bear self-determination, have courage, pursue, and you will take through prayer. Hebu enda 29. Inasema kwamba watu watakaposhushwa nawe utasema wafanye nini? Wainue. Ndipo atamuokoa aliyevunjika moyo. Wacha kukubali kuvunjika moyo, maana Bwana ameahidi ya kwamba ana uwezo wa kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo endelea na kuomba Bwana, naye ni Mungu mwenye haki, naye ni Mungu mwenye nguvu. Unapoendelea kumuomba, the doors are opening. Yaani usiogope ati daktari ameweka hata ikifika milioni 20 anatoka huko. Bwana apewe sifa sana. Huko hakuna makao yake. Maana Mungu wetu ako na uwezo. Dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Afri hata I think either siku mbili, no, either last month nimekuja tu nikaitwa hapa tu, tutabebea somewhere hapa. Kabua kuna kijana pale chini hawaelewi ni nini inaendelea pale somewhere area ya Roy Boys pale. Kabua kuja unaweza tuambia ni nini juu wanajuaga wananitanga hapo pastor. Mimi nikagurumisha pikipiki tukateremka pale. Kufika pale ukakuta yes, kijana amepigana, amechapwa, watu wameshindwa hii ni ugonjwa gani? Wanachapa mtu asikii, wanafanya nini asikii, manguo imeraruliwa kurarua kabisa, hata watu wanamuona wanatoroka mbio. Kafika nikaambia Mungu, okay, hii environment hii it has to be demonic. Nikaanza kuomba, naambia Bwana, nilikuwa nimebaki mwa moyo, kama kuna barrier in chains of the kingdom of darkness through this young man, I cast it out in the name of Jesus Christ. Na nikapiga prayer hapo kama like about 5 to 10 minutes. Nikasikia Roho Bwana amenihimiza, itisha maji. Na nikaitisha, nikamwambia msichana alikuwa hapo, kimbia niletee maji. Alipokuja nikaenda nikashika huyu jamaa hapa, hapa kwa koo, hapa tu kwa mjingo, nikamwambia, "Hey ndugu, ni nini shida?" Analia, eh. Unaona mtu anatetemeka apigane. Na sasa hiyo ameumizwa. Yaani mpaka unashindwa, what's the hell is really going on here? Nikamwambia nipe maji. Nikaletewa maji, hata hakumaliza. Alipokuwa akiendelea kunywa ile maji, sasa nikaambia Roho wa Bwana kabla Mungu aumbe dunia. The Bible says ya kwamba the spirit of the Lord dwelled in this world. Na pia Roho wa Bwana anapatikana sana katika maji. Nikaambia Bwana, cast out every agenda of the kingdom of darkness. Nakwambia hata sikumalizia. Jamaa alianza kupiga break dance. Akapiga, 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 nikamshikilia. Akaenda pa mpaka chini. Bwana apewe sifa sana. Nikamuombea, nikamuamsha, kapeleka yeye kwa kitanda akalala. Watu wakashindwa. Tumepigana hapa hata tukashindwa. Huyu amekuja dakika 5 haijaisha. Bwana apewe sifa sana. What you want is even not in heaven. It is here. Itisha, Bwana atakupatia ufunguo wa kusuluhisha vitu zingine katika maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Maana imetuambia kwamba Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo nikaona Mungu kweli akitenda, na niko na ushuhuda kubwa na refu sana, haiwezi ikaisha hata leo. Lakini kwa sababu ya muda, wacha nikuonyeshe vile ambavyo Elijah ile strategy yake alitumia kutafuta nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa sana. Hebu tuende pale Wafalme wa Kwanza 18:41 mpaka pale 45. Namalizia na hiyo sasa. First Kings 18:41 up to 45. Maana nataka kuonyesha, I want to show you kwamba how you can be able to conquer such things.
18.
Wafalme wa Kwanza 18:41 mpaka hapo 45. Maana inawezekana hata hiyo neema unasikiaga ilikuwa na Petro, hata venye baba yetu ametufundisha hapa asubuhi, working miracles and whatever. If you want it, God has given you that chance to call upon it. Yes, soma.
The book of First Kings 18:41. And Elijah said to Ahab, Go,
And Elijah said to her, go.
eat and drink.
Period. Hapa ni wakati ambapo sasa mahali ambapo tumeona Elijah akiambiwa kwamba mvua kwa miaka 3 haikunyesha. Sasa hapa amekuja kufungua hiyo mvua sasa. Hii ni First Kings 18:41. Elijah said to the king, Ahab, Now go and eat. Hebu soma hiyo hapo.
For there is a sound of a heavy rain.
For there is a sound of a heavy rain.
So Ahab went off to eat.
So Ahab went off to eat.
But Elijah climbed on the top of the Carmel.
Period. Pikisha hapo. Elijah alienda wapi? Elijah inasema alienda juu ya nini?
Carmel.
Ya mlima. He climbed up on the top of Mount Carmel. Na hapo ndipo aliweza kukutana na encounter ya Bwana. Na pahali pale pale sasa akajua sasa wakati wa kufungua ndio huu. Na ili ujue kufungua saa ingine haiwi rahisi, hebu endelea uone vile ambavyo alifungua.
Inasema kwamba go and look
Go and look. Sasa anatuma kijana yake, go and look
toward the sea, he told his servant.
toward the sea. He told his servant.
And he went up and looked.
He went up and looked.
7 times Elijah said,
7 times. Elijah akamtuma mara 7.
go back.
Go back.
The seventh time, the servant reported,
Mara ya 7, the servant reported a cloud.
a cloud as small as man's hand.
Hebu sikia, kuna watu wengine nao itabidi wachane na wao. Baada jamaa ako kwa magoti anatafuta Mungu, na mwenye anatumwa ile ripoti anakuja nayo anasema kwamba na ninaona. Hebu tuwekee next week hapa. The seventh time, ngoja kidogo. The seventh time, okay, haya sawa. Mara ya 7 mtumishi akaleta taarifa. Na ukumbuke, I think previous Sunday tulikula kuhusu taarifa. Kwa hivyo ile taarifa ambao wale ambao wanatembea nao, saa ingine tukutana nao taarifa yao inakaa namna gani? Bwana apewe sifa sana. Maana wengine wanakuja na taarifa nyingine ya kukuvunja moyo. Taarifa nyingine ya kufanya safari kuwa refu zaidi. Watu wengine kama hao, jaribu jiepushane na wao. Kwa sababu wataendelea kukumute na hutaiona Mungu akifanya kazi ndani yako. Bwana apewe sifa sana. Mara ya 7 mtumishi akaleta taarifa, wingu ndogo. Hebu sikia, wingu ndogo kama mkono wa Bwana apewe sifa sana. Yaani sijui kama kuna wingu kama mkono wa mwanadamu by the way. Sijui kama hapo ali exaggerate ama kulikuwa namna gani. Ama ni mimi nasoma yangu. Hebu nisome hii kubwa. Mara ya 7 mtumishi akaleta, tusome sisi wote hapa jameni. Mara ya tuanze 1 2 3. Mara ya 7 mtumishi akaleta taarifa, wingu ndogo kama mkono wa mwanadamu likainuka kutoka baharini. Alafu anasema kwamba wingu ndogo. Yeye anaona ndogo, naye prophet anaona tofauti sana. Hao ni watu wawili wako dunia mbili tofauti. Bwana apewe sifa sana. Mara ya 7 mtumishi akaleta taarifa, wingu ndogo kama mkono wa mwanadamu linainuka kutoka baharini. Hivyo Elia akasema, nenda umwambie Ahabu, tandika gari lako na ushuke kabla ya mvua haijakuzuia. Hawa ni watu wawili, they have got a total and different story. Elijah anaona anaambiwa ni kadogo, anamwambia harakisha kuambia mfalme aende. Wakati ambapo baraka zako sometimes zinakuwa karibu kukufikia, that's the reason why habari kama hizi saa zingine zinakufikia na una lose hope. Bwana tukuzwe. Hebu tuendelee, nataka nimalize. Wakati ule ule anga likawa. Sasa sikia. Unaona? Kalikuwa kadogo lakini anga imefanya nini? Imebadilika. Wakati ule anga likawa jeusi kwa mawingu, upepo ukainuka na mvua kubwa ikanyesha. Naye Ahabu akaenda zake Yezreeli. Endelea. Nguvu za Bwana zikamjia Eliya, naye akajikaza viuno akakimbia mbele ya Ahabu njia yote hadi maingilio ya Yezreeli. Hebu endelea. May the verse I want. Imeisha. Okay, hebu soma yako Mwangi. Hiyo ni kama italeta venye nilikuwa nadhani.
Verse 40.
Anza 41.
And Elijah said to Ahab, go and eat and drink, for there is sound of heavy rain.
And Elijah said to her, go and eat and drink, for there is a sound of privilege.
Sound of heavy rain.
Sound of heavy rain.
So Ahab went off to drink and eat.
So Ahab went off to drink and eat.
But Elijah climbed on the top of Carmel,
But Elijah climbed on the top of Carmel, bent down on the ground, Yes, that is the word I wanted.
bent down to the ground, put his face between his knees.
Hiyo ndio verse nilikuwa nataka. Now Elijah, while Ahab went, hiyo ni verse gani tuwekee pale kijana? 42, eh? While Ahab went to eat, Elijah climbed to the top of Mount Carmel where he bowed down. Unasikia? Sasa anaomba. Wewe kutoka tuingie hapa. Kutoka tuingie hapa. Na leo ni siku ya maombi. Si ndio? Wangapi wamepiga magoti? Inua mkono juu. Wangapi wamepiga magoti? Unaona tofauti vile inaingianga sasa? Hebu sikia, this is a prophet of God. Hivyo Ahabu akaondoka ili kula na kunywa, lakini Eliya akapanda kileleni kwa Karmeli akasujudu. That's the word, hiyo ndio neno nilikuwa natafuta. Akafanya nini? Lakini wewe na suti yako hapa ya 5,000 unaogopa vumbi. That's the reason why hatubariki. Si ni mimi nasema. Si ni prophet anasujudu mpaka akapanda kileleni kwa Karmeli akasujudu. Aha, na apart from kusujudu, anaendelea kusema kwamba akaweka kichwa chake katikati ya magoti yake. Sasa alikuwa acrobat ama alikuwa anafanya biashara gani hapo ukiangalia? Because hiyo sijui ni kuabudu gani, wewe umekaa hivi na kichwa iko katikati ya magoti. Wewe ukimwangalia kwa mwanadamu wa kawaida unajazia nini? Now see the formula how it is working. Ama hebu tusomee yako baba yetu, labda ni yao inasema hivyo.
42. So Ahab went off to eat and drink.
Ahab went off to eat and drink.
But Elijah climbed to the top of Carmel,
Elijah climbed up to the top of Carmel,
bent down to the ground,
bent down to the ground,
and put his face between his
and put his face between his. Sasa hebu nikuulize swali rahisi, hata kama ni kudescribe, hii ni style gani? Wale ambao wamesoma theology, hii ni style gani? Hapa ni maneno yangu. You know, sometimes let's speak the reality so that we may come out of such things. Tunataka vitu zingine tuombewe, lakini sisi tumejifanya staff. Hatutaki tuchokee kutafuta hizo baraka. Huyu mtu kichwa iko katikati ya magoti na ameinama. Is he an acrobat? Haya, wangapi ambao tukiomba wameinua mikono juu kusurrender kwa Mungu? Let me see by show of hands. Hakuna. Eh? Hata wengine wanapataka ni bigiji mtu anakula. Sasa hizo mnatoka kanisani mkisema kulikuwa kuna boo. Si kanisa ina boo. You are the problem. Bwana apewe sifa sana. Elijah alijua kuna vitu zingine zinabidi utoke level ya kawaida ili uone Mungu. Bwana apewe sifa sana. Inabidi utoke level ya kawaida uone Mungu. Hebu tuwekee na Kikuyu. Hata Kikamba kama iko utatuwekea, because nafikiri hapa ni Kikuyu Wakamba. Kuna Mluhya ama Masai? Hiyo tunamalizia na hiyo. Haya, tusome sisi wote. 1 2 3 twende. Hata kusoma ni shida. Unaona sasa, unaona tofauti vile inaingianga sasa.
Tondũ ũcio Ahabu akĩambata akĩrĩa na anyue.
Tusome sisi wote, Wakristo anasoma. Tusome 1 2 3, tusome sisi wote. Kama unaelewa Kikuyu, soma. Useme pastor alikuja Biblia yake. 1 2 3 twende.
Ahabu akĩambata akarĩe na anyue.
Akĩinamĩrĩra, maliza hapo, soma kwa sauti hapo.
Akĩinamĩrĩra o thĩ, ehe. Agĩkĩra ũthiũ, ehe. Gatagatĩ kake. Ehe. Endelea, maliza statement. Ama imeisha? Period. Alipopanda alijua hapa si mche. Unapata kitu ama tumalizie tuende nyumbani? Na kutoka hapo anga ilibadilika. Hata ule ambaye Ahabu alikuwa ameshamtangulia kutoka pale ajui alipojua ile siri. Now a chariot of fire ilikuja ikambeba. Akaenda, alienda mahali pale kama kwa miguu, alienda pale kama anatembea na gari ya moto. Alitoka hapo kama amebebwa na gari ya moto. Hebu endelea tuone vile inasema hapo penye alibebwa. Ehe. Mmoja anaweza tusomea kwa haraka haraka tuone. Mmoja tusomee kama unaelewa haraka haraka ili tupimalizie. Ehe.
Kitabu inasema ya kwamba akamwambia mtumishi wake, nenda ukatazame kuelekea bahari.
Akamwambia mtumishi wake, nenda ukatazame kuelekea bahari.
Akaenda na kutazama, akasema, hakuna kitu chochote huko.
Akaenda na kutazama, akasema hakuna hata kitu chochote huko.
Mara saba Eliya akasema,
Mara saba Eliya akasema, enda tena.
nenda tena.
Wacha haraka ya ku give up na maombi. Anatuma mara saba na bado Bwana apewe sifa sana. Ehe, malizia brother.
Mara ya saba mtumishi akaleta taarifa, wingu dogo kama mkono wa mwanadamu,
Akaleta taarifa, kawingu kadogo, alafu na wanaongea sasa ile lugha kwa hiyo tunasemanga ona katuo kanini kaindo kani kana kaguoko. Bwana apewe sifa sana. Ehe,
kama mkono wa mwanadamu likainuka kutoka baharini.
kama mkono wa mwanadamu ikainuka kutoka baharini.
Hivyo Eliya akasema, nenda ukamwambia Ahabu,
Hivyo Eliya akasema, enenda umwambie Ahabu,
tandika gari lako na ushuke kabla mvua.
tandika gari lako na ushuke kabla mvua haijakuzuilia. Pole pole. Ni nini hapo kimefungua hiyo anga? Kichwa ilikuwa katikati ya nini? Ni nini hicho unataka na uombangi Mungu mpaka akubadilishie? Badilisha style. Bwana Yesu apewe sifa sana. Badilisha nini? Simama kwa miguu yako. Hiyo ingine jijazie, utamalizia baadaye.